Kuzwa usitaka kuondoka baba wa kambo, baba wa kambo, baba wa kambo mpaka akusomea dua uondoke kinguvu.
Bado hajaamsha.
Tarki
Mwamshie, mwamshie.
hii ndo kari yake. Hiyo hela kufanya shughuli jana, angempangia chumba mama yake asisalilike. Hela kufanya shughuli jana Tarki, angempangia chumba mama yake asisalilike ubanda. Sisi tunakaa kwetu kwa nyumba za urithi, yeye kwa wapi? Mama yake. Mama yake Juju Lava kuna mbando kamstiri mama yake.
Anko umeamsha.
Mimi mama yangu. Ukiwa mwanaume utabaki kuwa mwanaume hata iweje. Mwanamke anakojoa amechuchumaa, wewe unakojoa umesimama. Kwa hiyo ishi kwenye misemo yako na ukumbuke maneno yako ya nyuma, usijisaulishe hata iweje. Una tundu 6, wenzako wana tundu 7. Wewe unatoa zinaingia, wenzio wakiingia zinatoka. Nikisema hivyo wakubwa wanaelewa. Wewe zikiingia zinaingia, wenzio zikiingia mwisho wa mwezi zinatoka. Inamaanisha wana flashi, watoto wanazaa na mapenzi wanayafurahia. Kwa hiyo jamani, tuache ujemedari hata iweje, tutabaki kuwa wanaume. Ndio maana hata tujibadilishe, videvu vitabaki na ndevu na vifua vyote maziwa na mbele ya kubadiliki. Tulia. Na hii na mstari wangu pale nimeoga hapa uchi. Mimi ni wewe, nyota zile za moto utaonekana nimezima na watako. Nimezima nyota kama wanarudi kinyume nyume kama wachawi.
Hamna mvua wala
Wanarudi kinyume nyume kama wachawi. Sasa jipange kisaikolojia. Wewe unachezaga wewe kindergarten. Umekutana sasa na old school. Simuogopi na jina nataja. Tarki, kumba kitupa kisio baba yako. Tarki Muhammad, baba yako muuza nyanya chungu sokoni kule. Unafukuzwa, usitaka kuondoka baba wa kambo. Baba wa kambo. Baba wa kambo mpaka akusomea dua uondoke kinguvu.
Bado hajaamsha.
Tarki.
Mwamshie, mwamshie.
Hii ndo kari yake. Hiyo hela kufanya shughuli jana, angempangia chumba mama yake asisalilike. Hela kufanya shughuli jana Tarki, angempangia chumba mama yake asisalilike ubanda. Sisi tunakaa kwetu kwa nyumba za urithi, yeye kwa wapi? Mama yake. Mama yake Juju Lava kuna mbando kamstiri mama yake.
Anko umeamsha.
Mimi mama yangu afanyi mtungo, mama yangu atupo kwenye mitaro. Mama yake. Hawezi kuchamba, wataongea. Huwezi kumchamba muasisi. Hivyo Nyerere ndio katafuta uhuru, utamchamba kwa kipi na unaishi kwa amani kwa ajili yake? Nyerere akakutafutia uhuru, unaishi kwa amani, unatembea saa 6 usiku, useme umchambe, unaongea. Utajichamba wewe mwananchi wake ambaye anaweza kusema go ukatoka, anaweza kusema kun fire kun.
Nye
Nyodo, mimi siongei, mimi kazi yangu mapenzi. Basi.
Mwasha anasema yeye ongee, Yusufu yuko nje. Naomba nimlete Mwasha wao, mzaliwa wa Kariakoo, mtaa wa Mzizima, ila Mwananyamala anamtambua, mwanamke mwenye damu ya Kidigo, mama wa Tanga, kipenzi cha.
Ehe.
Midizini.
Tupe historia kiufupi.
Ni mtoto wa Manzese. Kwetu gongo inapigwa, inachujwa, napima vijeti, najua bei yake, najua domo moja toka kiasi gani, najua lita 5 toka kiasi gani.
Tariki, kwani umezaliwa wapi? Umezaliwa wapi?
Nimekuambia ni mtoto wa Manzese Midizini.
Midizini. Watoto wa Manzese mpo?
Mimi ni mtoto wa Manzese Midizini. Enzi hizo mama yangu Ocha Pombe alikuwa Slay Queen.
Ehe.
Unajua Slay Queen, tukiongea Slay Queen, maisha yanabadilika sana.
Mama. Najua mimi mwenyewe nimetoka mia kesi. Ehe.
Ndio maana katika kitu ambacho siwezi kufanya katika maisha yangu kucheza na dunia. Mama yangu alikuwa Slay Queen, hali chakula cha mtu, hagambishi chakula na mtu, havai nguo mtu anayovaa, atembei sehemu watu wanatembea, haingii baa za Manzese, anatembea na Tupac muda huo, anatolewa na gari, anarudishwa na gari.
Ehe. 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 Mama.
Mtoto wake anasema Magomeni, nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba napewa shilingi 5,000.
Next
Njaa nimezijua nilipomaliza la saba ukubwani.
Ukubwani.
Lakini nasema mimi kwa sijui kama njegere mboga, sijui kama maini mboga, najua tunanywea chai asubuhi, sio uongo, suma wallahi.
Historia kiufupi. Leo unaenda wapi leo yangu? Naomba na mimi pia basi yote.
Ndio makuzi nilolelewa hayo na mama yangu na baba yangu. Kwa hiyo mimi Mswahili ile ile nijisikie tu.
Kwa hiyo wewe tuseme wewe ni mtoto wa mjini.
Sio mtoto wa mjini, wa Manzese Midizini. Tengua kauli yako, mimi sio mtoto wa mjini, wa Manzese Maana wa mjini maisha yao ni magumu.
Midizini. Wanawake mpo.
Nisema siongee, lakini nyimbo kama imenishinda. Jana nimemuuliza Duchu, kwa nini mimi miezi hii mitatu minne nimetunzana sana, alafu vibonda, lakini nyimbo leo imenijibu. Kama nitakuwa ninaongopa, basi Allah amshushie mtihani mzito mama yangu pamoja na baba yangu, maana sijazaa. Ningesema nimezaa, amshushie mtihani wanangu. Nyumbani kwangu ilikuwa ikipikwa nyama ndogo kilo 3. Ukitaka ufaidi kula nyama, mpike nyama kilo 3, kilo 2.5. Kama kuna mtu anabisha aseme, waliokaa kwangu mara ya kwanza. Nyumbani kwangu ukitaka upike nyama ufaidi kilo 3, kilo 2.5. Umepiga pilau kilo 8.
Mwajiri mwache, kopo la dawa leo liko wazi toka jana, wewe mwache.
Wewe kweli unasema mwenye wema hana alama, mimi ningekuwa kama kibao cha kashata.